Imarandoromoshandaraba, indoromoshandaraba, inaramaseketereremoshandaraba, inaramashe kaparandoromoshandaraba, imarandoromoshindaraba, ikaparandoromashandaraba, imarandaramasiketerere, imarandoromoshandaraba, imarandoromoshandaraba, imarakaparandoromoshandaraba, inaramashindarababa, imuramashindarababa, imarandoromoshandaraba. Bwana, achilia neema yako, Bwana, achilia uweza wako, Bwana, achilia nguvu zako, Bwana, achilia mamlaka yako. Imarandoromoshababa, imoramashindaraba, imarakatoromoshababa, yatakatoromoshibaba, imakarandaramasitedede. Achia Bwana neema yako. Imakaradoromoshandarababa, imakaradoromoshindaraba, ikaparamasititi, imaratokodoromoshababa, imakaradoromoshandaraba, imakaradaramasititi, imokaramashaba mama, imakaradoromoshababa, imakaradaramasititi, imakaradoromoshababa. Achia Bwana neema yako, achia Bwana uweza wako. Imakaradaramashiba mama, imora mashaba mama, imakaradoromoshandarama, ikaparamosa kaparadaraba. Mimina Bwana, mimina Bwana, mimina roho wako, mimina roho wako, mimina roho wako, mimina roho wako. Imakarabashabama yakatara mama, imakarodorobosha mama. Achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako. Imakaramasakapa, imakarodorobosha mama, imura mashaba mama, imakarabosha kapara mama, imakaradarabasedede, ikaparamashaba mama. Mimina Bwana, mimina Bwana, mimina roho wako. Imakaramashaba mama. Achia Bwana nguvu ya utakaso, achia Bwana roho utakaso. Imakaradorobosha mama, imura mashaka parama, ikaparama shaba mama, ikaparamosha narama, imakaramasaka parama shima mama, imura mashatatata, ikaparamasatata, ikaparama shaba mama, imokaparama saba mama. Mimina Bwana, mimina Bwana, mimina roho wako, mimina roho wako, roho wa maajabu, roho wa ishara, roho wa miujiza. Mimina Bwana roho wako. Imakaramashaba mama, imakaparama mama, imakaparama shaba mama, imokaparama mama, yatakata imakaramosha baba mama. Mimina Bwana, achia roho wako, achia roho wako. Imakaramasakapa, imakaramosha baba mama, roho wako Bwana, mimina, mimina roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako. Ikaparamasa mama mama, yendukumushaka parama mama mama, kwa damu yako leo Bwana, siku yetu ya tatu ya maombi ya mfungo, imakaramasi ikaparamasha baba mama, ekaparabasanda na baba. Achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako. Imakaramasapa yakataramasha mama mama, imakaramasetete. Mimina Bwana roho wako, roho wa utakaso, roho tutakase, roho kututakase, roho utakaso, atakase watu wako. Imakaramasha mama mama, imakaparamasata, ekaparamashaba mama mama, imokarababa baba. Umesema Bwana, niite nami nitaitika, nami nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ikaparamasha baba, endakaparama baba, imokaparama baba mama, imakaparama baba yatakata ikaparamasa kaparamamama ikaparamashaba baba. Achia Bwana, achia Bwana, mimina roho wako. Ikaparamasakapa, achia Bwana roho wako, roho wa maajabu, roho wa ishara, roho wa miujiza, roho wa matendo makuu, roho wa uzilisho. Ikaparamashaba yakaparamasatata ikaparamashaba baba. Mimina Bwana roho wako, mimina Bwana roho wako, mimina Bwana roho wako. Ikaparamasata ikaparamashaba baba. Roho wako atutakase, roho wako Bwana tuoshe, roho wako Bwana tuinue tena kwa damu yako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako. Ikaparamasata yakaparamashaba baba, imakaparamasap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 a Roho wako atende kazi katika nyumba ye Bwana. Roho wako atende kazi juu ya kanisa letu. Yakaparama shababa yandakaparabababa imo kaparama yakaparamasapa yata yakataramasakapa yakaparama shababa. Achia Bwana roho wako katika nyumba hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimina Bwana roho wako juu ya madhabahu yetu, mimina Bwana roho wako ndani yetu. Achia Bwana roho wako ikaparama shababa yakaparama sababa yakaparama shababa, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Achia Bwana roho wako. Hebu mwambie Bwana roho wako ashuke mahali hapa, roho wako aatamie kila mmoja, roho wako aponye kila mmoja, roho wako azirike juu ya kila mmoja. Yakaparama shababa, mimina Bwana roho wako, achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako, roho wa nguvu zako, roho wa mamlaka yako, roho wa maajabu yako, roho wa ishara yako, roho wa miujiza, roho wa matendo makuu, roho wa uzilisho. He Bwana, mimina roho wako, achia Bwana roho wako, mimina Bwana roho wako, Roho Mtakatifu, roho wa uzilisho atembee mahali hapa, roho wa uponyaji, roho wa maachilio, roho wa ukombozi, roho wa uponyaji atawale mahali hapa. Achia Bwana roho wako, achia Bwana roho wako kwa damu yako katika jina la Yesu. Mimina Bwana, mimina roho wako kwa damu yako katika jina lako takatifu. Achia Bwana roho wako, roho atembee mahali hapa, roho wa mafunuo, roho wa uponyaji, roho wa utakaso atembee mahali hapa. Mimina Bwana roho wako, Roho Mtakatifu atawale mahali hapa, Roho Mtakatifu atawale eneo hili katika jina la Yesu. Tunaliinua Bwana kwa damu yako, tunapainua Bwana mahali hapa, tunapainua Bwana mahali hapa, tunaachilia neema yako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia mamlaka yako, tunaachilia uweza wako katika jina lako takatifu. Achia Bwana, achia wingu la utukufu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia Bwana, achia neema yako iliyo kuu katika nyumba hii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunamimina Bwana, mimina neema yako, mimina uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Imeandikwa, itakuwa siku hiyo, asema Bwana, nitakapomimina roho wangu kwa wote wenye miili. Baba, mimina roho wako, Roho Mtakatifu, roho wa baraka, roho wa maajabu, roho wa uponyaji, roho wa ukombozi, roho wa kufungua, roho wa kuponya, ashuke mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachia roho wako, tunaachilia roho wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mimina Bwana roho wako mahali hapa, roho wa nguvu zako, roho wa maajabu, roho wa ishara, roho wa miujiza, roho wa miujiza, roho wa maongozo. Roho Mtakatifu atawale mahali hapa. Tunaachilia roho wako, tunaachilia roho wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu yako Bwana tunamimina roho wako. Roho Mtakatifu aje juu yangu, anijie kwa nguvu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu apenye kwenye viwindo, apenye kwenye vilindi vya moyo wangu. Roho wa Bwana atawale, Roho wa Bwana atawala mahali hapa, Roho wa Bwana atawala mahali hapa. Takasa kila mhitaji, takasa kila mhitaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Roho wa Bwana zilika, Roho wa Bwana zilika, Roho wa Bwana zilika, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tenda mambo makuu, Roho wa Bwana zilika. Baba, tunamimina Roho wako mahali hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atawale mahali hapa. Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo atawale mahali hapa. Tunaachilia neema, tunaachilia uweza, tunaachilia nguvu, tunaachilia mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. He Bwana, Roho wako awe juu yangu, Roho wako awe juu yangu, Roho wako awe pamoja na mimi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachia Roho wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na angusha kila kinachoinuka kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa Roho wako na kwenda kinyume sasa, kwa uweza wa Roho wako na kwenda kinyume sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa uweza wa Roho wako naangusha kila ngome katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa uweza wa Roho wako, kwa damu ya Yesu na kwenda sasa kama mtu wa vita, kwa damu ya Yesu nafanya vita na kila Falme na kila mamlaka na kila wakuu wa giza na kila majeshi ya pepo wabaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kwenda kinyume sasa katika jina la Yesu. Na kamata anga kwa damu ya Yesu, na likamata anga kwa damu ya Yesu, na kamata anga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na liteka nyala. Na kamata hali ya hewa kwa damu ya Yesu, na iteka nyala kwa damu ya Yesu. Na kamata hali ya hewa, na iteka nyala kwa damu ya Yesu. Na kanyaga ardhi, na iteka nyala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na kamata bahari, na iteka nyala kwa damu ya Yesu. Na kamata mashariki, na iteka nyala kwa damu ya Yesu. Na kamata magharibi, na kamata kaskazini, na kamata kusini, na kamata pande zote nne kwa damu ya Yesu. Na kamata zote, nateka nyala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, nateka nyala kwa damu ya mwana kondoo. Na haribu kila roho inayotenda kazi kwa damu ya Yesu, na haribu kila roho inayojiinua kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto, naachia moto, natuma moto, nasambaza moto, naachia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, naachia moto, natembea kila mahala kwa moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaangusha kila wakuu wa giza kwa damu ya Yesu, ninaangusha kila mamlaka za kuzimu kwa damu ya Yesu, ninaangusha kila roho za kipepo kwa damu ya Yesu. Nafanya vita nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasambaza moto, nateka nyala, nateka nyala, hebu teka nyala, achilia moto, achilia miali ya moto, achilia moto, achilia miali ya moto, hebu tuma moto, hebu teketeza kila kazi za giza, hebu ziharibu sasa, haribu sasa, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kazi za giza. Hebu sema na haribu kila kazi za giza, kila mifumo ya kuzimu na iharibu sasa, na ibomoa sasa, na ibomoa sasa, na ibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naachia moto, nasambaratisha, nafanya ghasia kwa ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaza moto, natuma moto, nateketeza, na haribu, nashambulia, nateketeza, nazoofisha kila mipango yote ya yule adui kwa damu ya Yesu, na izoofisha. Hebu sema zoofika, kila mipango ya adui izofike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaza moto, naachia moto, natuma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaza moto, roho yoyote ya adui na izoofisha kuanzia sasa, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila kijinuacho leo nakiangamiza, nakiangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naachia moto, natuma moto, naachia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaza moto, roho ya adui, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho za uharibifu kwa damu ya Yesu nazivunja vunja, naziharibu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto kwa damu ya Yesu, nateka nyala, naachia moto katika jina la Yesu. Nasambaza moto, hebu sema naachia moto, nasambaza moto, sambaza moto, nafyeka yule anayezuia, nafyeka yule aliyekaa mbele yangu, nafyeka yule anayezuia mipango yangu, nafyeka yule mwenye nguvu na maisha yangu, namuondoa sasa, namwendea sasa kwa damu ya Yesu. Namwendea mwenye nguvu aliyekaa kwenye maisha yangu, namwendea mwenye nguvu aliyekaa kwenye ndoa yangu, leo nafyeka. Hebu pigana naye, hebu sema nashambulia, shambulia, shambulia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunamwendea, leo namkamata mwenye nguvu na kushusha, na kushusha unaharibu biashara, na kushusha unaharibu kazi, na kushusha unayekamata uchumi, na kushusha unayefunga fedha, na kushusha, na kushusha unayeleta roho ya mafarakano ya mara kwa mara, na kushusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaratisha na kuteketeza kwa moto. Hebu sema naachilia moto, sema tena naachilia moto kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila roho yoyote inayotumwa juu yangu na izoofisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yangu tangu sasa. Roho yoyote inayotumwa kushindana na mimi Naiagiza ewe roho chafu, roho ya adui, roho ya kishetani, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya uharibifu, leo nakukamata, ninakushusha mpaka shimo la mwisho kwa damu ya Yesu. Kila mpango wa adui na uondoa kwangu. Ewe mwenye nguvu unayefuatia mambo yangu, ninakukamata, ninakufunga kwa jina la Yesu. Hautainuka juu ya maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Pige Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Sema amen. Unaweza ukamshangilia Yesu makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa sababu ndiye unayemhitaji ili akuponye. Sema tena amen kubwa. Pige Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza tena kwa ajili yake. Amen. Mungu akubariki. Mwambie jirani yako nakupenda. Hata kama amenuna mwambie nakupenda. Haleluya. Mwambie tena nakupenda. Hajawahi ambiwa huyo anapendwa. Nyumbani ni bifu la kufa mtu. Lakini angalau hapo ukimwambia nakupenda angalau anasuhuzika. Mwambie nakupenda. Haleluya. Sema amen wana wa Mungu. Basi unaweza ukaketi. Mungu ametupa wakati mzuri wa maombi, na sisi wengine tuko kwenye maombi na huku tunafanya maandalizi kule Kichemchemu kwa ajili ya mkesha mkubwa wa kipekee. Ninavyoona mkesha wa Kichemchemu hautakuwa wa kitoto. Mawazo yangu ulikuwa ni mdogo tu, lakini ninahisi kama utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu namna tunavyotafakari na tunazidi kupata wahubiri wengi wengi ambao watakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia, na mimi pia nitakuwepo, sema amen. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri, utakuwa ni muda wa sisi kufurahi na kumomba Mungu sana. Ni usiku tunakesha kuanzia saa 2, saa 3 ile mpaka panapambazuka. Ni kutuma tu moto tu. Sasa tu huwa sisi bwana tukikeshaga, kimaliza kesho kutwa unajikuta huko serikali za mitaa. Sasa sielewi, lakini majirani wengine wakikeshaga huwa inaonekanaga njema tu. Sisi tunafanyaga nini? Sisi tunakuwa tuna vyombo vikali, yani sielewagi. Lakini hata vya majirani unavisikia mpaka chumbani kwako, lakini sasa sielewi sisi tunakueje yani? Au sisi tuna maombi ya makelele? Sielewagi. Lakini sielewagi. Sijui kama wewe umewahi elewa. Mimi sijawahi elewa kwa kweli. Maana yake mara nyingi sana, mara nyingi mno. Tukiandaa mkesha, kimaliza tu barua ndefu. Kiandaa masemina ya mfululizo, kimaliza tu barua ndefu. Ukifunga siku 50 ukae kanisani, ukimaliza tu barua ndefu. Sasa sielewi inakuwaga ni nini shida. Sijajua. Sijajua, labda na kwa wenzangu inakuwaga hivyo, lakini sijajua. Sina uhakika. Ila nikimaliza napo siku 50 zenyewe nimefunga peke yangu na ninakaa na kanisani. Nikimaliza tu barua ndefu, unahitajika ukajibu mashtaka. Na hata kama yatakosekana ya kelele, yatapatikana ya vingine. Mahali ambapo unasali ni mahala sahihi. Kusanyiko ambalo unalikusanya, una haki zote za kulikusanya. Sasa hizo ni vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Lakini ndio hivyo, haleluya. Hii inanipa picha kwamba tunagusaga penyewe. Inanipa picha kwamba tunawagusaga wenyewe. Ndio maana inaleta shida hivyo. Mara umekuja kushtakiwa, saa nyingine unauliza washtaki wangu wako wapi sasa? Ambao wananishtaki sasa niwaone. Wanasema kwa sababu tu wamesema tuongee kwanza tuweke sawa. Kwa sababu umeshtakiwa mara nyingi. Sasa niwaone washtaki wangu sasa. Hawalijikusanya wenyewe. Nikasema sasa si majirani na mimi ni jirani.
Niwaone sasa angalau ili nisikie Mama Joyce amenishtaki, mama nani naye na baba nani hawapo. Hawapo. Nakuwa tu wanaoendeleza kesi ni wasioonekana. Kwa hiyo lakini nakuwepo hapo. Sasa shindaga hata kuelewa, lakini Mungu kwetu ni kimbilio na ni msaada upatikana tele wakati wa shida. Sawa, tuna ujumbe wetu ulikuwa unaitwa kumwendea mwenye nguvu wa maisha yako. Kumwendea mwenye nguvu wa maisha yako. Nilifundisha sana juu ya mwenye nguvu kwenye maisha ya mtu, kuna namna ya kumwendea mwenye nguvu. Nipige hatua kwa wewe ambao kuwepo, tutajuana tu mbele hapo, utanielewa. Ila sitaki kurudi nyuma alafu nikabaki kule kule. Tunapiga hatua. Tuliposema mwenye nguvu wa maisha yako, kuna yuko mwenye nguvu aliyesababisha uwe kama ulivyo. Tunamwita mwenye nguvu kwa sababu amefanikisha kunifanya niwe kama nilivyo. Ameniingizia ugonjwa, umekuwa. Ameniingizia balaa, imekuwa. Ameharibu ndoa, amefanikiwa. Ameharibu uchumi, amefanikiwa. Ndio maana anaitwa mwenye nguvu. Anakugombanisha we na mwenzako, hata ndani mle mnagombana hata kwa vitu ambavyo havieleweki. Anaonesha huyu ni mwenye nguvu, mpaka anaweza kukugombanisha. Ni mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni kwamba nilikuwa na mtaji laki zangu 5, lakini zimepukutika na flame nimerudisha kwa mwenyewe. Inaonesha kwamba aliyefanikiwa kukushusha kwenye namna hiyo, huyo anaitwa ni mwenye nguvu. Sasa tunasema sisi tunamwendea kwamba pamoja na kwamba ameniharibia biashara, sitalia ila namwendea. Pamoja na kwamba ameharibu familia, sitalia, namwendea. Na namna ya kumwendea mwenye nguvu, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ni kwamba hatupigani mwilini. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana nayo hayo, lakini ingawa tuko katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa namna hiyo. Namna ya kumwendea mwenye nguvu ni vile tunavyoomba. Unapoomba ndio namna pekee ya kumwendea mwenye nguvu kwenye maisha yako. Namna ambayo mwenye nguvu yule mshirikina anapokuja kwenye maisha yako, anakuendeje wewe? Anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anamtumia mganga wa kienyeji kama mwenye uwezo ili kukuletea tukio au shida. Nipunguzie kidogo hapa monitor mbele. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, sawa, hapa mbele. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, bwana mtaalam, naomba uniloge mtu huyu ili niweze kumshinda. Mganga wa kienyeji anamwambia sawa, ngoja nikutengenezee ili uweze kumshinda. Kwa hiyo huyo anakuwa ni mwenye nguvu ambaye anakushinda kwa kutumia uchawi. Wewe unamshinda mwenye nguvu kwa kutumia jina la Yesu. Kwamba huyo aliyenifunga natumia jina la Yesu ili aniachie. Huyo aliyeiba nyota ya kwangu ameiba, ina maana amekuweza. Mpaka umeibiwa, ina maana kuna uzembe ambao umetokea, ndio maana umeibiwa nyota. Mtu ukisema sina nyota, ina maana mpaka umekuwa huna nyota, ni kwamba yule aliyechukua nyota yako ambayo ilikuwa ni haki yako, ina maana amekuweza. Mimi bana, maisha yangu hata siyaelewi, yamevurugwa mpaka amefanikiwa kuyavuruga, ina maana amekuweza. Kwa uelewe katika ufahamu wako, mwenye nguvu wa maisha yako ni kwamba amekuweza. Lakini nanena kwa lugha, ndio unanena kwa lugha, lakini yeye ana nguvu zaidi ya hivyo wewe unavyonena kwa lugha.
Ndio naenda kanisani, mbona mimi nasali sana? Pamoja na kwamba unasali, lakini ana nguvu bado, ndio maana amekufanya uwe hivyo kama ulivyo, pamoja na kwamba unasali. Kwa kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi mbona nasali, huyo mwenye nguvu anawezeje kuwa kwangu? Inawezekana, pamoja na kwamba unasali, inawezekana. Yamkini tofauti ya mwenye nguvu mpaka anakucontrol na anakumiliki, yamkini kwenye madhabahu unayosali, inategemea, ina neema kubwa ya Mungu ya kumshinda mwenye nguvu wa maisha yako. Inategemea mahusiano baina yako na Mungu yakoje. Inategemea. Kwa ili mwenye nguvu umshinde, inategemea viwango vyako vya kiroho vikoje. Ni viwango vya kumshinda yule mwenye nguvu au ni viwango vya yule mwenye nguvu kukushinda? Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kuna mwenye nguvu ambaye anaweza akazuia biashara, akazuia kazi, akazuia ndoa, akazuia mahusiano, akazuia uchumi, akakamata eneo la uchumi au akakamata hatima yako. Anaitwa mwenye nguvu. Ujumbe wetu unasema kumwendea, kwa sababu yupo, tunataka tumfuate. Mungu akupe neema leo na upako wa kumwendea. Kama yuko Dodoma tunamwendea, hapana umbali katika ulimwengu wa roho na pale Dodoma. Sema namuendea. Sema kwa jina la Yesu, ewe mwenye nguvu wa maisha yangu, nakuja uliko. Rudia tena, sema kwa damu ya Yesu, wewe mwenye nguvu unayezuia mambo yangu, na kufuata na kupiga na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Sema tena, wewe mwenye nguvu unayeleta upinzani kwenye mambo yangu, na kuagiza toka mbele yangu kwa damu ya Yesu. Sema tena, wewe mwenye nguvu uliyekaa, uliyeshikilia hatima ya maisha yangu, achia hatima ya maisha yangu. Sema tena, wewe mwenye nguvu unayekamata afya yangu na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na agiza leo, achia, achia mambo yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakufyeka wewe mwenye nguvu unayenitesa, unayeniharibia, uliyekaa mbele yangu, leo nakufyeka. Sema nakufyeka, nakufyeka, fyeka sasa kwa jina la Yesu. Nakufyeka kwa damu ya Yesu, nakufyeka kuanzia sasa. Fyeka hapo ulipokaa, sema nakufyeka wewe mwenye nguvu uliyekaa kwenye maisha yangu, na kuendea sasa, na kuja uliko kwa damu ya Yesu. Tamka maneno, sema nakuja uliko kwa damu ya Yesu. Neno lako lina nguvu. Biblia inasema ulituma neno lako, ulituma neno lake uokoa katika maangamizi yao. Na wewe sema nakufuata, na kufyeka kuanzia sasa, na kukamata mwenye nguvu kwa damu ya Yesu, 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 na kufyeka sasa. Fyeka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kwenda kinyume sasa na yule mwenye nguvu aliyekamata mambo yangu, na kufyeka. Sema na kufyeka, fyeka kuanzia sasa, fyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rakaparamashaba, na kufyeka, fyeka, fyeka, na kupiga, na kupiga mwenye nguvu kwenye maisha yangu, na kukamata kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Raba shaba baba mama yekatarama sapa yakatarama mama mama yakaparama shaba baba mama yeketerebo saba baba yakaparama mama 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 yandakaparama baba baba yakaparama setete rekaparama baba baba. Leo nakuja na kufuata, na kufuata wewe unayeleta shida, wewe unayeleta migogoro, wewe unaharibu biashara, wewe unaharibu kazi, wewe unaharibu watoto, wewe unaharibu uzazi, wewe unaharibu uzao. Leo nakukamata, pigana naye, fyeka, fyeka kuanzia sasa. Raba shaba baba baba yakatarama baba baba yekaparama satata yekaparama baba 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 yandorobo shaba baba baba yekatarama baba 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 yanda kapara baba baba yekaparama shaba baba baba yanda kapara baba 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 yanda kapasatata ile kaparama shaba baba baba. Omba usilale, sio muda wa kulala. Yule anayekushambulia wewe hajalala, na wewe omba, tumia mamlaka ulionayo. Rabasatata yanda kapara baba baba. Yule aliyekufunga wewe hajakufunga akinong'ona, ametuma.
Nguvu ya kukufunga alienda makaburini. Leo tunafyatua ule uchawi kutoka na makaburi. Ramasatata rabababababa yakaparabababa yandoroboshabababa yakataramamamama yakaparabababa yekaparabababa. Enda kufyeka, fyeka, pigana naye. Yakaparamasapa rakaparabashababa randakaparabababa imakaparabashaba yakatarabamamama imokogoroboshaba. Na kuja na kufuata we mwenye nguvu wa Mbagala, na kufuata ikaparamasata ambao unazuia vitu vyangu, unaizuia mambo yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, fuata huyo mwenye nguvu. Ramasakaparabababa yatakaparabashaba yatakatatatata rabasakaparabamamama yatakaparabashababa. Unaileta upinzani kila ninapoinuka, kila ninapofanikiwa, unanichafulia, unaniharibia, unaleta upinzani, unaleta mafarakano, unaleta nichukiwe, unaleta nikataliwe, unaleta niasiwe, kwa damu ya mwana kondoo. Rabababababa imakaparabashapa rabasatata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kufyeka, fyeka sasa, fyeka kuanzia sasa. Rabashabababababa yatakatatata rabababababababa yakaparamashababababa ekatarababababababa imakaparamasadata ekaparamashababababa imakapaраmasata yekatarama baba yekaparamasatatata ikaparamashababababa ekaparamasatata ikaparamashababababa ekaparamasatata ikaparamashababababababababa ekaparamasatara ekaparamashababababa imakahakarama mama ekaparamasatara mama imakaparabashabababa ekaparamasanara mama ekaparamashabababababa endelelelelebo shababababababa endelelelelebo sababababababababa ekaparamashabababababa. Hey, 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 hey. Ninaachilia moto, utazuia ya kwangu. Yandakaparabashabababa ekaparamasandarababa endakaparabababa. Leo nafyeka, hebu fyeka, piga mwenye nguvu, shambulia, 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 shambulia. Hey, hey, kaparabababa. Leo nakuja, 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 nakuja. Leo nakuja mwenye nguvu. Ya kaparabasapapa. Hey, barabashababababababababa. Hey, kaparabababababa. Yanda kaparabasabababa. Hey, marabashababababa. Hey, haribu mwenye nguvu huyo, haribu mwenye nguvu huyo. Hey, shandarabasabababa. Yanda kaparabababa. Hebu sema nashambulia leo, nashambulia, shambulia, shambulia, shambulia kwa jina la Yesu. Sema nashambulia, sema napiga mwenye nguvu, sema nakushambulia kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nikwambie mwana wa Mungu, ushindi wetu uko kwenye imani, bidii. Ndio uko hapo. Ushindi wetu uko kwenye imani, bidii. Ukiwa unaomba ukisema huku amekuroga mpaka nyayo, ukimaliza haya maombi unarudi vile vile umerogwa. Biblia inasema hivi, maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Mimi mwenzako, Mungu alichonizawadia, amenizawadia macho ya rohoni. Mwenyewe unanijua, macho ya rohoni. Zawadi nyingine Mungu amenizawadia na uwezo wa kusikia. Najua wote tunasikia hapa, ila mimi na masikio yale ya rohoni yale. Zawadi nyingine ambayo Mungu amenizawadia ya kuona ukuu wake. Yaani sio yule mchungaji wa imani. Mimi ni mchungaji ninayeona. Kwa lugha ya leo ambao wanayo vijana wenzangu wa umri kama wa kwangu wanajiita maprofeti. Ndio anaita hivyo. Neema kubwa nilionayo ni mchungaji mmoja ninayetembea na karama zote tano. Hizo ndizo neema ambazo niko nazo.
Ukinikuta naomba sina mjadala. Hata we ukiwa haupo, hata kikiwa kipo kipaza sauti, ukanikuta tu naomba. Siombi kwamba nina karama, nina vipawa, nina macho ya rohoni. Ukinikuta naomba, naomba kama ninavyoomba hapa. Wale vijana ambao wapo masaa yote wananiona nikiwa naomba, hivi hivi nina uhalisia huu wa kuomba. Nikiingia rama mama naomba, naomba kweli kweli. Siombi Baba Mungu katika jina la Yesu, unajua umeshanipa vipawa, ninaona, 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 ninaona. Sina mbwembwe hizo, ni kutupa risasi tu. Na hii ndio ambayo imenisaidia. Wewe mwenyewe useme huyu jamaa anaweza akaniombea mimi nikapenya. Wewe ndo naamini hivyo, lakini mimi kilichonisaidia mpaka nimekuwa hivyo, na wewe mpaka unajenga na wewe uaminifu wa kusema huyu jamaa anaweza akaniombea mambo yangu yakafunguka. Huwa naomba kwa kujituma. Hata nikiliombea la kwako naliombea kwa kujituma. Siombi eti kama Baba Mungu najua rama shababa marama haleluya haleluya. Ukinikuta nazipiga, sema nakamata Mbagala naisogeza hapa. Kwa sababu hii Mbagala ninavyoisogeza hapa, kuna mwingine ambaye nashindana naye, naye hataki ije hapa. Maombi ni mashindano. Kwenye mashindano kuna kupata na kukosa. Tunapoingia kwenye maombi tunaingia kwenye vita. Kwenye vita kuna matokeo ya vita yako ya aina mbili. Kuna kushindwa na kushinda. Unaposema katika jina la Yesu na kupiga uliyenifunga, aliyekufunga yeye aliwahi acha kitanda chake akaenda makaburini. Kwa uchawi uliotumika, aliyekufunga hajakufunga akiwa amezubaa kama ulivyozubaa. Yeye aliendaga makaburini. Alafu alipokuwa makaburini akachota na mchanga, kuna mambo akayafanya, hakaunenea ule mchanga, hakaunuizia ule mchanga, hakalichukua jina lako, hakalinuizia pale, ndio mpaka kifungo kimetokea. Sasa wewe ambao unataka leo kifungo hicho kifungo uko namna hii, nafungua. Mwenzako aliyekufunga ametumia gharama, na wewe lazima utumie gharama. Shetani baada ya kuuteka ulimwengu ambao Mungu tayari alishauweka ulimwengu kuwa mali yake, Shetani baada ya kuuteka, Mungu ili aje kuuchukua tena ilimgharimu. Ilimgharimu nini? Akamtoa mwanae wa pekee ili aje afe ili ulimwengu uokolewe. Si wa kwako ndio inagharimu, tayari nishaupoteza. Si kama unanielewa wewe. Ndio tayari ushaupoteza. Nyota si ya kwako ndio, lakini tayari ulishaipoteza. Inagharimu ukaichukue. Kuichukua inahitajika gharama, na moja ya gharama ni kufunga na kuomba. Sio, unanielewa? Inahitaji gharama. Kuna mtu huko hata namna, ndio maana haviji. Unaviomba, ndio maana haviji. Kwa sababu yule mkuu mwenye nguvu mpaka amekufunga, ina maana ana sifa za kuitwa mwenye nguvu. Ndio maana amefanikiwa kukufunga. Sasa huyu mwenye nguvu unayemwendea, usizani atakusubiri umwendee umkatekate na viwembe vya kiroho au visu vya kiroho. Yeye anakukodolea macho tu. Ni kwamba naye mwenye nguvu atarudisha mishale. Kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa kuna mashindano. Wewe unaposema anafyeka, yeye naye anatumia nguvu yake ya kukufyeka. Ukisema anapiga, kwenye ulimwengu wa roho yule unayempiga hajadhubaa, naye anajitetea. Yule bibi yako ambaye unamfyeka sasa hivi hapa, ili aachie mambo yako, ili aachie biashara yako, ili aachie ndoa yako, yule ambaye unamfyeka, yule mchawi wa maisha yako, usizani yeye amezubaa anasubiri wewe umfyeke. Sio toyoyo yule, naye anapambana ili kukushinda. Anasema hiki kitoto hiki anapambana, hakuna hiki kitoto kinanirushia, naye anarusha. Okay, unaona wa Nigeria kuna mamovie huwa wana act. Unaona huyu anaomba na yule kule kuna vitu anafanya vya uchawi.
Ndio jinsi ilivyo kwenye ulimwengu, kuna masumbwi tunapeana ya. Kuna vitu unapopiga nao wanakupiga. Mimi kuna wakati nakufundisha hapa, kuna wakati kabisa nafunguliwa macho, angalia hao wanakuja. Wanapokuja wanasema dogo, acha hapo, acha hapo, acha hapo. Unamuelewesha nini huyo? Acha huyo. Unamuelewesha nini huyo? Acha, acha. Kuna wakati nikifyeka, nikifyeka, nikifyeka nafuatwa usiku. Kwa nini unamsaidia yule? Kwa nini unamsaidia yule? Wananifuata, kwa nini unamsaidia huyo? Sisi tumeweka hapa, wewe kwa nini unaondoa? Kwa nini unamsaidia? Tutakuonesha. Mchawi anaposema nitakuonesha, sio amelopoka, anamaanisha atakuja kwenye matukio, atakuletea matukio ili akuonyeshe. Kwa unapoomba, ondoa akili ya kwamba unakifanya kitu kinachopotea. Unakifanya kitu kinachoishi. Kinaenda kwenye ulimwengu wa roho, kinaleta matukio. Kuna mtu aliyekuroga na amesema huji kuinuka. Huyo aliyekuroga leo hii unataka umfanye huyo aliyekuroga akuachie ili uinuke, na wakati yeye ameapa uinuki. Kwa unapoomba ni kwamba nategua kile walichoniwekea. Maombi yanategua. Sasa ili yategue, lazima wewe unayeomba uwe serious na kile unachofanya. Unaomba katika hali ya userious, natupa moto. Na hivi ukisema tu natupa moto, ukiutoa, ukisema kutokea ndani na ukamaanisha kwenye akili yako, kwenye ulimwengu wa roho kuna mzinga wa moto unaenda pale unapohutubia. Ukisema nasambaza moto, naachia moto, nageuka na kuwa mwali wa moto, vile unavyoushumu ndivyo ambavyo Mungu anatenda kulingana na wewe jinsi unavyofikiri. Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Unapoliitia jina la Yesu kisawasawa, ukasema nakufuata mwenye nguvu, nakufuata, kwenye ulimwengu wa mwili uko hapa, kwenye ulimwengu wa roho neno lako ambalo ni wewe limeenda moja kwa moja Musoma, limemfuata. Maneno yako yana nguvu. Anasema maneno ni kuambiayo ni roho tena ni uzima. Kwamba maneno ambayo unayasema yanageuka yanakuwa roho. Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno ni kuambiayo ni roho tena ni uzima. Yale maneno ambayo unayasema, unatamka na kwenda, na piga, na ponda, na vunja, na sambaratisha, yanageuka kwenye ulimwengu wa roho, yanakuwa sawa sana vile ulivyokiri. Ukisema navunja kwenye hivyo hivyo inaenda. Kwa wachawi au washirikina yanaitwa manuizo. Kwa sisi tunaomwamini Kristo unaitwa ukiri. Kwa wachawi yanaitwa manuizo, amekunuizia. Sisi tunaomwamini Kristo hayaitwi manuizo, unaitwa ukiri. Kwa sababu hii, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, umeokoka tayari. Kwa maana mtu kwa kinywa mtu ukiri, kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu. Kumbe wokovu unatokea kwenye kukiri na kuamini. Unakiri nini saizi? Nakiri namshusha adui wa maisha yangu, shuka. Vile ninavyokiri tayari wokovu unatokea. Kwa kwenye kuomba lazima uwe serious. Unaomba katika Yesu na sambaza moto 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 moto. Hapo ujali mtoto moto, natupa moto moto, na washa moto na kwenda sasa, na hama kwenye ulimwengu wa mwili na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mtu mwingine wa mwilini anakuona kama taila, lakini tayari umekwisha hama. Unanielewa? Lazima vile unavyoomba uwe serious sana, na ukiamini unayoyaomba yanakwenda kutokea. Lazima uwe serious sana na uombe kwa mamlaka. Yesu akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani yote nimewapa, lolote mtakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mpaka juu mbinguni, lolote Duniani litakuwa limefunguliwa mpaka juu mbinguni. Lakini linafunguliwa kwa namna gani? Kwa mamlaka ambayo tumepewa. Mamlaka ni nini? Ni namna unavyosema, namna unavyotamka. Kuna maneno ambayo mtu akitamka ni ametamka neno la mamlaka. Mtu akisema niachie Bwana, huyu amesema kwa mamlaka. Mtu akisema niachie, hii nini? Mamlaka. Toka Bwana, si utoke hapo kidogo. Huyu hajasema kwa mamlaka. Huyu amesema kawaida. Mtu akamwambia toka hapo, mamlaka. Na mtu ambaye amesema kwa mamlaka utamwona. Naona wale watu wanao gwaride kwa mwendo haraka mbele hima tembea. Unamzabua makofi huyo anayeongoza hapo gwaride. Lakini utamwona mtu mwenye mamlaka anavyokakama. Gwaride kwa mwendo haraka mbele hima tembea. Unaona ameamrisha hapo. Kwenye ulimwengu wa roho tunalipiga gwaride la ajabu. Tunawatoa hapa, tunachomeka hapa, tunapiga hapa, tunachomeka hapa. Yaani tunafanya ghasia ya ajabu. Mungu akupe upako wa kutembea kwenye ulimwengu wa roho kufanya ghasia ya ajabu. Aliyenielewa fungua kinywa chako sema amen kubwa. Sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Ukitumia ile mamlaka ile kwenye ulimwengu wa roho, wewe hapa saizi wakati unaomba kwenye ulimwengu wa roho anakuona. Mimi hapa saizi naonekana. Wanasema Mwaisa huyo anaanza. Wanasema huyo jamaa anaanza huyo. Wanakuona. Wanasema nani huyo? Yule pale ndo anaanza yule. Tumwai haraka. Tumwai nini? Tumpandie mavitu. Leo atakachokisema asikiseme kile kinachostahili. Wakipanda vinarudi kwao. Havipandiki hapa. Kwa sababu tayari anga ni la kwetu, ndio maana tuliomba mara ya kwanza tunateka. Hali ya hewa ni ya kwetu, ndio maana tuliomba mara ya kwanza tunateka. Ardhi ni ya, unanielewa wewe? Kila sehemu tumetawala sasa. Mashariki ni ya kwetu, magharibi ni ya kwetu, kaskazini ya kwetu, kusini ya kwetu. Yaani ukitokea huku tumeweka kwetu, kule kwetu. Saa hizi tunataka kwenda Musoma. Unanielewa sasa? Mimi nikwambie maombi yana nguvu kuliko vile unavyofikiria. Yana nguvu yana nguvu kuliko vile wewe unavyofikiria. Lakini ukiomba kwa kumaanisha. Lakini ukisema tunaomba, ndiye mtumishi leo nitamueleza kila kitu ili anisaidie naye kwenye maombi. Mimi naomba kwa nguvu. Wewe mwenye shida unaomba kwa kuenjoy, mimi napambana wewe. Kila mtu achukue zake hapa. Mwangalie jirani yako sio, nimwambie wewe mwenye shida unaomba kwa kulegea. Mimi unataka nipambane mpaka kichwa kiniume, we koma we. Unanilipa shilingi ngapi? Basi ndio wito wako wewe, naumia, nahitaji na maziwa. Kwa kila mtu, mimi nimepaa nakupa maelekezo, wewe ndio unakwenda sasa. Unasema katika jina Yesu, katika jina Yesu, unaomba kisawasawa. Napiga, nafyeka, naagiza moto, nashusha moto, nashusha moto ulao, moto shuka, teketeza. Wenyewe kule wakikuangalia kwenye kamera lao wanasema, je, hatumuwezi huyu. Yaani tu unaposema katika jina Yesu unatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Aliyekuloga kama yuko Msumbiji saa hiyo hiyo anakuona. Sasa naona ndo mbona dishi linacheza? Mbona dishi linacheza? Yaani panacheza kweli kweli. Mbona panacheza? Nini kinatokea? Anategesha vizuri kamera yake. Sasa mbona mawimbi yanacheza? Network mbona kama inataka kukata? Nini kinatokea? Anakuta tayari wewe uko tayari unaunguruma kama simba wa kabila la Yuda. Pokea neema hiyo ya kunguruma kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina. Pokea neema ya kunguruma kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu ninawakausha wote wanaofanya vita juu ya maisha yangu. Kauka. Siku moja kuna mama mmoja alipandisha mapepo. Alipopandisha mapepo akawa nyumbani kwake. Sasa ile nyumba ina wapangaji wengi. Mimi ndo nikaenda hapo. Nikatumwa na, akaja mtu mmoja hapa, Baba, mama nani yule kapandisha mapepo pale nyumbani anafanya vurugu sana. Nikasema haya, ngoja basi twende. Nikatoka hapa kanisani nikaenda huyo. Nikafika mpaka huko juu. Nilipofika nikafika mpaka hapo. Aliponiona akaingia ndani. Akakimbilia chumbani. Sasa basi nzuri kulikuwa kuna mume wake. Nikasema kumwombea humu ndani wapangaji wenzake wote. Na hizi nyumba tunazopanga si unajua mchanganyiko. Baadaye wataanza kumcheka. Ili kumstiri huyu mtu nimpeleke kanisani. Ndambebeje na wakati amepagawa? Nikasema nikamwambia mume wake mtoe chumbani, akamvuta akamleta sebuleni. Nikamwambia nakuapisha, vaa viatu, nifuate mpaka nitakaposimama na usiongee na mtu. Twende. Nikafungua pazia nikaanza kuondoka. Nilipoondoka yeye yuko bado ndani. Mimi lakini naamini si nimeshaomba. Wakati nasogea naenda naenda, nikashangaa amefungua mlango, amevaa viatu kama roboti anakuja. Natoka na nje ya ng'ombe. Nje ya ng'ombe anapita, mimi naenda tu. Namwangalia huyo, mume wake yuko nyuma. Yeye yuko katikati. Mimi nakuja huyo, naenda. Tayari nimeshatoa amri. Inafuatwa. Na wewe toa amri ifuatwe. Akaanza huyo anakuja, huyo anasogea, huyo kaja mwenyewe huyo. Baadaye sasa wenzake si wanamfahamu. Wakaanza kumsalimia, anaitwa Mama Domi. Mama Domi. Vipi? Kimya. Kaambiwa asiongee. Huyo tunashuka naye Mama Domi. Mmoja akasema, naona kavurugwa huyo. Anashuka moja kwa moja. Nikaja naye hapa. Nilipoingia hapa nimeingia mlangoni, nikasogea, nikaja kukaa hapa. Nilipokaa hapa nikamwambia haya, kaa chini. Haya, 1 2 3, wai. Kakaa. Nikamwambia haya, umeshakaa sawa. Vipi? Hey, salama tu. Kwa nimekujaje hapa kanisani? Nikamwambia umekuja mwenyewe. Si mpenzi wako huyo hapo mumeo, umekuja naye. Yuko, hey, baba nani? Nimekujaje baba Domi? Akaambia umekuja tu. Umekuja tu. Hajui amekujeje. Lakini nitumia mamlaka. Siku nyingine tena mgeni nani? Hapa niliwahi watolea ushuhuda huu. Mgeni nani? Baba lipandikize Alibaba. Chizi. Ni mnene yule baba, alafu ni kijana, ana misuli mizuri tu, yuko imara. Mgeni nani? Nikapigiwa simu, baba, mume wangu chizi, watu wamejaa bodaboda hapa. Ndio maana bodaboda mimi mgeni nani ananifahamu sana, kwa sababu wengine kwa sababu ya tukio hilo. Baba, mume wangu amepandisha hapa, yani yuko chizi, afu chumbani kuna mtoto. Nikasema sawa. Yuko yani baba, naomba uje kumsaidia baba. Baba njoo, huyo mama. Baba njoo. Nikasema sawa nakuja. Baba chukua bodaboda. Nikapanda kweli bodaboda. Nikafika mpaka pale. Nakuta bodaboda wamejaa. Huyu baba akakamata likisu. Yuko ndani kule. Ukisogea kwenye ile dirisha, anasogea na kile kisu. Ukisogea ukienda kwenye mlango anakuja mlangoni. Ni baba bonge yuko, afu kavaa singlet na pensi. Katoka kuamka madudu yamemvamia. Nikaangalia, nikamwangalia yule mama aliyeniita, nikasema hivi mama huyu ananipenda? Nikamwambia, baba funguo hii hapa. Boda boda wakasema oya bro, hebu usichafue hali ya hewa hapa. Usiingie humo bro. Huyo jamaa huyo ni chizi huyo. Kashaweuka huyo. Ukiingia hapo, huyu jamaa akatoa hilo beto lake akakukita hapa. Usilete hatari. Tumemtuma huyu sister, tumemwambia aende pale juu, haite polisi. Yeye anasema anamuita babangu. Baba mwenyewe ndo huyu. Nikaingia pale. Nikasema ngoja niingie. Lakini naingia, akili nyingine inasema we, huo ni kisu kile. Na kweli amekamata kisu. Nikafungua ule mlango tuti. Ukienda kwenye mlango yuko pale. Nikausukuma mlango, nikamwambia nakuagiza weka kisu chini. Niko peke yangu.
Nikasema na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, weka kisu chini. Akakidondosha kisu ti. Alafu kabaki tu anatetemeka. Nikamwambia kuanzia sasa ninakuagiza shuka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Boda boda wamejaa nje hapo. Alipokuwa analegea nikakiwahi kile kisu ta, nikasema hapa cha kwanza kisu roba tutapambana naye. Nikachukua kile kisu nikakitupa nje, nikamwombea yule baba, ombea, ombea, piga. Baadaye akafunguka. Akakaa yuko nini? Nini bro? Bro nini? Mbona nini? Kuna nini? Mbona watu wamejaa nje? Nikasema wewe ulichanganyikiwa na huko ndani kuna mtoto. Alafu umeshika kisu unasema naua mtu. Kwa hiyo ndio maana mimi ni mchungaji. Yuko yeye nakujua. Nakujua Pastor Kevin. Nakujua. Nikasema yeye ndo mimi. Kwa nini nimekuja kukusaidia? Hiyo aliko. Yaani jinsi ilivyoanza. Na nikasema sawa. Basi tutaonana kanisani. Nikamwambia mke wake ingia, mume wako tayari yuko sawa. Akaingia. Asante baba, asante baba. Nikatoka pale. Huyu boda boda anasema hapana, sio bure. Sio bure jamaa, hapana, sio bure. Lakini Mungu anaweza akafanya kuliko vile tunavyofikiri. Mungu anaweza akatenda kuliko vile tunavyofikiri. Lakini ni lazima uwe na imani na uwe na uhakika juu ya amri unayoitoa. Pokea amri ulionayo. Pokea uwezo wa mamlaka uliopewa. Sema tena, nimepewa mamlaka. Nani amepewa? Mimi hapa. Sasa ni namna gani unaitumia ile mamlaka? Usikae tu kwenye ule wokovu ule. Unajua piga mamlaka. Toa oda. Na oda yako ifuatwe. Toa oda. Na kausha vikauke. Na piga vipigike. Gonga na jirani yako mwambie nikikupiga mimi unazilai na unakufa. Gonga naye tena mwambie nikikutandika mimi kwenye maombi yangu unakufa. Ukiona unachechemea ujue sijakupiga mimi. Gonga na jirani yako mwambie nikikutandika mimi na kufuta. Ukiona umepigwa na mimi alafu bado uko tu unapendeza na Karolaiti nakubali, ujue sijakupiga bado. Nikikutandika Karolaiti nakataa. Nywele zenyewe zinaachia. Suruali haivaliki vizuri. Kwa sababu nikiingia kwenye uwanja wa vita huwa namaanisha. Pokea neema ya kumaanisha uwanjani pa vita yako. Anayenielewa aseme amina. Sema kwa damu ya Yesu hakuna adui yangu atakayebaki salama. Unanielewa mwana Mungu? Lazima uwe unamaanisha. Mungu ili akutendee anataka wewe umaanishe. Kama wewe umaanishi, Mungu hatendi. Mungu anataka wewe unaona nini? Anamwambia Ezekieli, unaona nini? Ezekieli anasema naona bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu anamwambia umeona vema, iambie. Akasema mifupa mikavu, sikiliza neno la Bwana. Anaiambia naamuru mifupa mikavu, sikiliza neno la Bwana. Anasema mifupa mikavu, lisikilize neno la Bwana. Biblia inasema ile mifupa mikavu ghafla ikaanza kujikusanya, likatokea jeshi kubwa la Israeli. Na mimi naitangazia mifupa mikavu kwenye maisha yako ijikusanye tena, ile biashara ijikusanye tena, wale wateja wajikusanye tena, kanisa la Bonde Uponyaji lijikusanye tena. Anayenielewa sema amen. Lijikusanye tena. Kuna wakati mamlaka yako itende kazi. Unatamka kwa mamlaka, tamka kwa mamlaka, tamka kwa mamlaka. Mamlaka itamke mamlaka tu. Siku nyingine nimeenda hospitali, mama mmoja yuko hoi taabani, yuko hospitali, ajui anayeingia wala anayetoka, akatundikiwa madripu hapo. Nikaingia hapo, wakati naingia nasema bwana, kuna mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye ameniambia kuna mtu hapa yuko hapa anaumwa. Akasema ndio wewe pastor, Pastor Kevin. Basi yeye ndio yuko huko. Tulienda mimi na yule Jafet. Nikamwambia sawa, yuko wapi? Akanionyesha. Nikaingia kule kwenye chumba ambapo amelazwa, kapigwa madripo pale. Yuko pale, nikamshika, nikamsogelea tu hivi kidogo. Nikamsogelea, Sasa huku kichwani alikuwa kuna mama mmoja amekaa kama anampepea pepea, yuko hospitali. Nikamwambia yule aliyekaa kule kichwani, nikasema toka huko nisogee nimuone usoni. Nikasogea na muangalia hivi usoni, yuko mapepo. Mapepo amepandisha kabisa mapepo. Lakini pale anaonekana ni mgonjwa. Nikatoka pale nje nikamwambia huyu tumtoe hospitali. Akifika nyumbani atakuwa amepona. Tunamtoeje hospitali? Yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Nikamwambia yule mtu ambaye amemleta, nikamwambia mwambie daktari tunampeleka huyu kwa daktari wake. Si kama umeelewa. Nikamwambia mwambie daktari tunampeleka huyu kwa daktari wake. Ata nanili wewe jaribu fanya kila njia hapo tumtoe. Gari hiyo hapo nje tumtoe. Nikasema tumtoe, msukume hata na hicho kiti chake, sukuma tupeleke. Mwambie tunampeleka kwa daktari yake. Nikasema mkimwacha hapa na mimi nikiondoka atakufa. Sukuma, wakasukuma huyo. Sukuma, yuko hoi. Ingiza kwenye gari. Akakaa kwenye gari siti ya nyuma amemshika hivi, mimi naendesha gari. Anaendesha, tunaenda kumwangalia hivi, kakaa sawa, amekaa naye kama kakaa sawa kana kwamba sio yeye tuliyemfuata hospitali mzima. Tukaenda naye mpaka nyumbani kwake, tukamwambia katupikie ugali tule alafu turudi zetu. Karudi nyumbani, kafika tu nyumbani kwake anatembea, anabandika sufuria la ugali, akatupikia, tukala, tukamaliza, tukarudi zetu kanisani. Kwa nini alipona chap chap? Alijua kuna mamlaka. Hii ngoma hii huwa haichezewi. Kwenye ulimwengu wa roho wanatakiwa wajue wewe sio wa mchezo. Wanatakiwa wajue wewe sio wa mchezo. Anayenielewa sema fire. Pasua. Wajue wewe sio wa mchezo. Wajue wewe ni moto juu ya moto. Wajue wewe fire for fire. Wewe ukitokea mahala ni moto juu ya moto. Sasa ili ijulikane hiyo, ni lazima uwe ni mtu wa mamlaka. Lazima uwe ni mtu ambao unaomba kwa mamlaka. Lazima uwe ni mtu ambao unashambulia kwa mamlaka. Ukiingia kwenye uwanja wa vita, sio unagonga hivi kichwa, au unaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Namfuata sasa yule mwenye nguvu wa maisha yangu, namfuata, namfuata. Kwenye ulimwengu wa mwili unaonekana uko hapa, kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakupeleka, unamfuata yule. Ataanza kusema naye huyu naye ni mchawi kama mimi, au yeye anatumia nguvu gani? Kumbe wao unatumia jina la Yesu. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina lipitalo majina yote. Leo natangaza jina la Yesu lifungue kila eneo la maisha yako, lifungue kila eneo la maisha yako. Anayenielewa sema achia, pasua. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote anayenionea namshambulia. Unanielewa mwana wa Mungu? Sasa tunamfuata yule mwenye nguvu. Unapomfuata hutaki kwenda naye, kumfuata geregerege anakuangamiza. Lazima utumie mamlaka sasa. Inua mikono yako juu sasa. Sema, Baba wa mbinguni, naomba nitakase, naomba nioshe kwa damu yako. Nataka kufanya vita na kila yoyote anayehusika kwenye maisha yangu. Nataka leo yoyote anayenichezea aniachie leo kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika Gethsemane inene mema juu yangu kuanzia sasa. Ewe mwenye nguvu juu ya maisha yangu, uliyesababisha niwe kama nilivyo, leo ninakufuata, leo ninakufuata. Wewe unayetumia nyota yangu, wewe uliyetajirika kwa ajili ya nyota yangu, wewe uliyefanikiwa kwa ajili ya nyota yangu, leo ninakufuata. Wewe unayechezea maisha yangu, wewe unayeiba nyota yangu, wewe unayevuruga maisha yangu, wewe unayechezea nyota yangu, leo ninakufuata kwa damu ya Yesu. Nafanya vita kuanzia sasa na wewe unayenichezea kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe unayechezea Maisha yangu, unayevuruga watu wangu, unayevuruga familia yangu, unayevuruga ndoa yangu, kwa damu ya Yesu leo nakufuata, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe bibi, ewe babu, ewe shangazi, ewe mzimu, kwa damu ya Yesu, wewe mzimu, leo nakupiga, leo nakupiga. Wewe uliyeniteka, wewe uliyeiba nyota, leta hiyo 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 nyota. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Wewe uliyeinuka kwa ajili ya nyota yangu, wewe uliyetajirika kwa ajili ya nyota yangu, leo nataka nyota yangu. Leta nyota, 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 leta nyota yangu, leta nyota yangu. Omba hao wanaachia. Leta, leta nyota yake, leta nyota yake, leta nyota yake, leta nyota yake huyo. Nyota ya uso, nyota ya biashara, nyota ya mikono, nyota ya kupendwa, nyota ya kubalika, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya biashara. Leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta, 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 leta. Hata kama hujui kuomba, wewe sema leta nyota yangu, leta nyota yangu, rudisha, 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 rudisha. Leo napiga wewe chini, leo napiga wewe pepo, leo napiga wewe mzimu, leo napiga wewe joka, leo napiga wewe joka, leo napiga, piga, piga, leo nashambulia. Leta nyota yangu, leta, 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 leta tumbo la uzazi, leta tumbo la uzazi, leta mikono uliyoifunga, leta nyota uliyoichukua, leta maisha uliyonayo huyo, leta, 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 leta. Hebu shambulia, leta, hebu ng'ang'aniza, hebu watangaze, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo. Leo aachie huyo, huyo aliyeteka nyota yako, leo aachie aliyeharibu maisha yako, leo ayaachie waliyekamata maisha yangu. Wewe unayeniharibia vitu vyangu, wewe unayeniharibia, taja vitu vinavyoharibika. Wewe unayeharibu biashara, wewe unaharibu mahusiano, wewe unaharibu kazi, wewe unaharibu ajira. Leo, leo, leo nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe uliyenipandia maroho ya hasira, wewe uliyenipandia roho ya kujikataa, wewe uliyenipandia roho ya kujichukia, wewe chini, wewe chini, wewe nawasha moto, moto, moto ndani ya dada huyo, moto ndani ya binti huyo, moto ndani ya dada huyo, moto ndani ya dada huyo, moto ndani ya mama huyo, moto ndani ya baba huyo, moto ndani ya baba huyo. Rabasama mama mama mama. Yededededede. Ninaona moto huo huo, huyo anafunguka, huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa. Waliyekamata maisha yake, waliyekamata maisha yake, ninaona nyayo. Huyo aliyechukua nyayo zako, huyo anaachia nyayo huyo, huyo anaachia nyayo huyo, huyo anaachia nyayo huyo. Rabasatata rabababababa yededededebosapa. Lazima mniachie leo, lazima mniachie leo, lazima mniachie leo, lazima mniachie leo, lazima mniachie leo. Omba wakuachie leo, omba, sema leo lazima mniachie, leo lazima mniachie walionitesa, walionionea. Yakapa rabasakapa rabasekete rababababa, walionifunga kwa namna yote ile, rabasekete rababababa, waliyekamata nyota, waliyekamata hatima yangu, waliyeweka mabaya juu yangu, leo nang'oa yale mapando, nang'oa yale marona ya ng'oa, ule ugonjwa na ung'oa, ule udhaifu na ung'oa, ile roho ya kukataliwa na ing'oa leo, ng'oa, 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 ng'oa. Rabasata reba baba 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 yakaparamashetete rekete remosapa rabababababa, yale mapando walioniwekea hayo hayo hayo, yale mapando ya umasikini, yale mapando ya maraa, yale mapando ya magonjwa, rabasatatata rekaparamabababa. Hebu sema nang'oa leo, nang'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Kuna mwingine wakati unaomba unasikia mwili wako unasisimka, ndio yanang'oka hayo, ndio yanang'oka hayo. Piga, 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 shambulia, Piga mchawi yeyote aliye mbele yako, usimwogope, vuruga. Rabashetetete rabababababababa. Leo natuma moto, leo natuma moto. Huyo anaachiwa, huyo anaachiwa, huyo anaachiwa. Hiyo mikono inaachiwa, hiyo nyota inaachiwa, hicho kipawa kinaachiwa. Rabasakapa rebashatata. Endelea kuomba sasa. Huo moto umeshuka, huo moto umeshuka. Shusha moto, uharibu kila kazi za giza. Shusha moto, umuondoe mtesi wa watoto wako, anayeharibu watoto wako, anayeharibu familia yako, anayechezea maisha yako, anayechezea uchumi wako. Leo achia, leo achia, narejesha yote vilivyoibiwa, narudisha thamani yangu, narudisha thamani yangu, thamani yangu iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Yoyote aliyeifunga aiachie leo. Yoyote ananichezea leo, moto, moto, moto. Rabashatata reketerebosapa rabababababababa yeketereboshapa. Inua mikono yako, rabababababa. Leta thamani ya huyo, leta nyota ya huyo, leta mikono ya huyo, leta mikono ya huyo. Ile nyota ya biashara, ile mikono ya biashara, naiona mikono inaachiwa, mikono inaachiwa. Wamefunga mikono, wamefunga mikono, leo inaachiwa, leo inaachiwa. Leta mikono hiyo, leta mikono hiyo. Hebu sema leta, leta, leta. Inua mikono juu. Hiyo neema ya Mungu inafungua mikono. Ninaona moto unatembea kwenye mikono. Hiyo mikono inafunguka, hiyo mikono inafunguka. Ila roho aliyoiweka inaondoka. Hiyo mikono inapokea. Pokea pesa, pokea, pokea, pokea fedha. Fedha yako iliyofungwa leo iachiliwe, leo iachiliwe, leo iachiliwe. Kila aina ya mizimu waliochukua mikono, kila aina ya uchawi uliochukua mikono, leo napiga uchawi huo, leo napiga uchawi huo. Rabababababababa yekaparamashapa reketerebosapa rabashatatata. Leta mikono, hebu sema njoo. Huo mkono unaachiwa, huo mkono wa kulia unaachiwa. Hebu sema tena njoo. Inua mikono. Naona mikono inaachiwa, naona mkono unaachiwa, nauona mkono wa kulia. Weka juu. Ndio, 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 ndio. Naona mkono wa kulia. Ndio, ndio, ndio. Napokonya. Leta, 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 leta. Wewe joka, wewe mzimu, wewe jini, kamata huyo. Nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono. Naona nyota ya mikono. Nasikia sauti nasema sisi ni wenye nguvu, tulishaharibu mikono. Inua mikono, ndio. Inua hata kama unasikia vibaya. Wanasema sisi ni wenye nguvu, anataka kutushinda. Atapenya huyu, atapenya huyu, nasema unapenya wewe. Nasema tena unapenya wewe. Ninasema unapenya wewe. Ninasema unapenya wewe. Ninasema achia mikono hiyo. Inua mikono juu. Ndio, ndio. Leta huko. Yes, yes. Mikono, mikono, mikono. Si ulitafuna mikono, leo naona tafuna kwa moto. Si ulishaharibu mikono, na wewe pia unaharibiwa. Leta mikono hiyo. Inua juu mikono yako. Waliochukua nyota, naiona nyota. Waliochukua nyota, waliochukua hiyo nyota, waliofunga hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota. Waliochukua nyota ya huduma, huyo ana huduma, huyo ana huduma. Wamekamata nyota yake, ninaamuru leta nyota hiyo, nyota ya huduma leta, ninaamuru achia. Utatumia nyota yake. Fedha yake ni nyingi, inaenda kuongezeka. Utajiri wake ni mwingi.
Unaenda kuongezeka. Mambo yake ni makubwa, yanaenda kuongezeka. Wewe uliyeloga, wakati wako umeisha. Wewe uliyechezea nyota, wakati wako umeisha. Wewe uliyesema familia inaitesa, wakati wako umeisha. Hautaitesa tena hii familia. Yesu anaiponya. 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 Wanaenda kuinuka. Wanainuka. Sema nainuka. Sema tena nainuka. Sema naenda kufanikiwa. Mambo yangu yote yanaenda kuachiliwa. Naenda kuinuka. Nainuka. Nainuka. Na nyota yangu inarejea. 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 Sema achia. Ongeza makofi kwa Yesu. Mikono yako irudi. Miliki zaidi ya jinsi ulivyowahi miliki kwenye maisha yako. Ramasera katabushi. Ukamate zaidi ya vile ambavyo hujawahi shika hela ambazo hujawahi zihesabu. Nyingi nyingi, na siku moja utakuja kutoa ushuhuda wa hizo hela. Mungu akakupe umiliki zaidi ya hivyo kwa jina la Yesu. Ukamiliki zaidi ya hapo. Pokea neema ya kumiliki. Roho ya mauti isiwe ndani yako. Roho ya mauti isiwe ndani yako. Hama! Mungu akaponye maisha yako. Roho ya uchawi isiwe ndani yako. Roho ya uchawi isiwe ndani yako. Roho ya uchawi mshike, anaumia huko na speaker. Roho ya uchawi isiwe ndani yako. Roho ya uchawi isiwe ndani yako. Roho ya uchawi kimbia. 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 Hatatumika kichawi huyu. Naizuia roho ya uchawi. Naiamuru iende motoni. Wai, roho ya mauti kimbia. Toka na agano lako. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo lolote lililofungwa kwenye maisha yangu liachiliwe. Roho ya kuzaa mapoza na ikomesha. Sema tena, roho ya kuzaa mapoza na ikomesha. Roho ya umaskini na ikomesha. Roho ya umaskini na ikomesha. Roho ya umaskini na ikomesha kwa damu ya Yesu. Sema amen. Shangilia Yesu. Wa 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 wa. Shangilia tena Yesu. Kuna kitu amefanya, shangilia Yesu. Kuna watu utaenda kukutana na jambo lako. Weka makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Yule mchawi wa mtani kwako umemshinda. Haleluya. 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 Shangilia Yesu kwa makofi, anaweza. Glory. Yes. Gonga na jirani yako, mwambie umeshinda zaidi ya kushinda. Mwambie tena umeshinda na zaidi ya kushinda. Kamata sadaka yako tumtolee Mungu wetu. Yakaramashedededededebo. Yakaparamashetete. Rekaparamasarararara. Kamata sadaka yako tumtolee Mungu wetu. Kamata iliyo njema na iliyo ya baraka. Umeona ukiomba kwa mamlaka, wewe mwenyewe mwili wako tu una sense kwamba umeomba. Unasikia kabisa leo nimeomba. Wangapi wanaona kama leo nimeomba, nimeomba? Pigia Bwana Yesu makofi akutendee. Ukiomba kwa mamlaka, kila uovu ambao adui ameweka unaondoka kabisa. Adui anaweza akauondoa uovu haraka baada ya kukuona wewe unatumia mamlaka. Sauti yako tu ikiwa ya mamlaka, Mapepo, mashetani, wachawi wakikuona wanasema tunakujua unani wewe. Kwa sababu hata ile mamlaka unayoitoa wanaihofia. Wanajua wewe ni hatari. Ukitoka leo hapa, piga maombi ya mamlaka, utaona Mungu atakusaidia. Kama hata sadaka yako nzuri, tumtolee Mungu wetu. Fumba macho niombe kwa ajili ya sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunakutolea sadaka zetu ambazo ndio dhabihu ulizotubariki. Ninaomba kwa sadaka ambayo Mungu tunaipeleka mbele zako, tujalie baraka, tupe fedha, tuinue kwa kadiri ya baraka yako inayotenda kazi, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu, nataka unipe fedha, nataka umbariki huyu mwanao, umpe fedha katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Amen. Uko natoa sadaka, weka tu hapo madhabahuni. Usiombe maombi bila sadaka. Maombi yanaambatana sana na sadaka. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Sawa. Sasa kuna vitu kama vingapi uviandike hivi hapa. Hatua za kumshinda mwenye nguvu. Ya kwanza, naenda haraka haraka. Nataka ukapate kuomba nyumbani. Ukapate kuomba. Kesho tunakutana hapa mapema tena. Hatua za kumshinda mwenye nguvu wa maisha yako. Hatua za kumshinda mwenye nguvu wa maisha yako. Namba moja, lazima umfuate. Namba moja, lazima umfuate. Umfuate, unaweza ukaweka alama kwa hili umwendee. Unaweza ukaweka alama ya mabano kwenye neno mwende. Hatua ya kwanza, lazima umfuate. Unapoomba unasema nakufuata. Bibi Tuntufye, wewe unanichezea nakufuata. Usiku wa leo ukiamka kuomba, wewe tangaza, sema nakufuata. Unayechezea mambo yangu nakufuata. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili. Hatua ya pili, unamfunga. Unamfunga. Unasema nakufuata, ninakufunga. Kwa nini unamfunga? Mungu anakuambia, Yesu anasema, lolote utakalofunga hapa duniani litakuwa limefungwa mpaka. Ina maana ndani yako kuna uwezo wa kufanya nini? Wa kufunga. Unamfunga. Hatua ya pili, hatua ya tatu, unamnyang'anya silaha zake. Na nyang'anya silaha zako zote unazozitegemea. Nyang'anya silaha. Unanyang'anya silaha anazozitegemea. Nyang'anya silaha. Silaha. Wachawi wana silaha. Anaweza akakutumia kichomi. Anaweza akakutumia kuwashwa mwili. Anaweza akakutumia ukikaa unasikia kama kufa. Anaweza akakutumia hali fulani, ni silaha, ukaparalyze. Anaweza akakutumia hali fulani ukawa unasikia kizunguzungu. Anaweza akakutumia hali fulani unaishiwa nguvu. Zote zile ni silaha za shetani. Ndio maana lile andiko ambalo linasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yangu Haitafanikiwa. Ina maana wana silaha zao huwa zinafanyika, lakini juu yangu mimi hazifanikiwi. Unaelewa? Unapokonya silaha. Silaha za wachawi pamoja na namna fulani kwamba anaweza akakutumia roho ya ajali, nao ni bonge la silaha yake. Kingine, namba ngapi tunaingia? Namba 4. Namba 4, kuyagawanya mateka yake. Unasema nagawanya mateka. Gawanya kila mateka. Mateka labda ni wachawi wa mtaani waliojikusanya, wamekuwa pamoja, wote wanatengeneza bifu na wewe. Unasema nayagawanya mateka yako. Gawanya mateka. Gawanyika mateka. Gawanyika, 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 na gawanya mateka. Ukienda kufanya vitu hivi, lazima, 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 lazima. Hata kama wewe unaga macho ya rohoni, usiku wa leo kuna viashiria vitatokea, vitakuonesha umekamata kwenyewe kabisa. Hata kama una macho ya rohoni, kaombe haya. Kwa usiombe umekaa kwenye kitanda. Omba huku umesimama, katika jina la Yesu namuendea. Wanasema huyu anakuja leo huku Bukoba. Ukisema tu namuendea, Mungu atakupeleka mpaka mahala ambapo yuko mwenye nguvu wa maisha yako. Umeelewa? Umeelewa? Tutumie hizo silaha ngapi hizo? 4. Ongeza makofi kwa Yesu. Basi inamisha kichwa chako chini na mimi nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya kundi hili ambalo umelikusanya leo. Kesho ni siku yetu ya 4. Siku ya 4, fanya mambo sasa. Leo tumepata namna ya kwenda na kuna watu ambao wamekombolewa. Mkono wako umekuwa ni mkuu sana. Leo ni siku yetu ya 4 ya mfungo. Kesho tutakusanyika tena hapa. Kesho tutakusanyika hapa tena, itakuwa ni siku yetu ya 4. Leo ni ya 3. Ninaomba Yesu, kila mwenye nia ya kukombolewa, mkono wako usinyamaze. Kila anayekutafuta wewe kweli, usimnyamazie. Kila anayetamani adui yake ashushwe, akashushwe kweli kweli, ili huyu mwanao akutukuze wewe. Ninambariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Aliyekuja hawezi, utoke hapa unaweza, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekuja anashambuliwa ndotoni, kuanzia sasa hautashambuliwa tena na mashambulizi ya ndotoni kwa jina la Yesu Kristo. Anayetembelewa na wachawi nyumba yako, vyumba vyako, kwenye vyoo, naweka kingo za moto. Wewe sasa ni mali ya Yesu Kristo. Na ukianza kuomba usiogope wala usitishwe. Wewe ni amiri jeshi mkuu katika mtaa utakaoomba. Anayenielewa sema amen. Mungu akubariki, akupe afya, akupe chakula, akupe amani, akupe mavazi. Ndani ya siku zilizobaki Mungu akutendee mambo makubwa na kuzidi kwa jina la Yesu. Sema amen. Kesho tutakuwepo tena hapa. Ijumaa tutakuwepo tena hapa. Tukimaliza tutawahi kumaliza. Tutaelekea Kichemchem kuanzia saa 3. Saa 3, saa 2 Kichemchem. Patakuwa pana watumishi wa Mungu wengi wazuri watakao tuhudumia wa asili yetu. Sema tena amen. Tunataka tukakeshe kuomba. Tutaomba, tutaomba. Sasa nyumba ya kule ni ndogo. Kwa hiyo jitahidi uwahi. Kiwahi, Mungu akusaidie uwe ndani. Kule ni kugombania goli kule. We mchelewaji utakaa kwa nje ili utusikie ndani wakati tunamwaga moto. Ile nyumba ya kule, na wala hatujasema tufanye utanuzi. Tukifanya utanuzi itakuwa ni hasara. Tulichofanya, tumefanya tu marekebisho, na leo tumebomoa lote, limerekebishwa upya. Na kwa sababu kiwanja cha pale chetu kimeisha. Kwa hiyo hiyo kesho, hiyo Ijumaa kama tutakaa kwenye nyumba ya jirani hamna shida, ili mradi moto utawaka mtaa ule. Sema amen. Kwa hiyo Ijumaa watu wote kabisa, kama uko hapa, kila mtu, Mungu akusaidie upate tu ruhusa nzuri kwenye mazingira ambayo unakaa. Usikubali kulala nyumbani. Ijumaa ni kichemchem.
Tunaenda kuwasha moto na ni sehemu inafikika. Kichukua tu boda yako hapa, nipeleke Kichemchem daraja la matope. Shule hiyo ya sekondari nyuma yake tu pale. Ukiuliza mtu yeyote, hata mtoto mdogo, daraja la matope liko wapi? Chini pale. Wa bajaji unachukua bajaji pale daraja la matope. Kwanza utasikia tu music yetu itakuwa pale. Tutafunga muziki wetu wote, alafu tunaenda kuwasha moto. Kitaeleweka, ni usiku wa kuwatandika. Na kwa nini Kichemchem? Kichemchem unajua kule hawajawahi pigwa. Kwa hiyo viwanga kule vimekimbilia kule. Ni vizuri kuvivuta na viwanga vya mtaani kwako, waambie kusanyikeni afu muone moto wa Elia wa leo namna unavyoshuka. Kwa hiyo tunaenda tunaikusanya. Ule mji haujawahi pigwa moto ule. Una wachawi kisawasawa. Hakuna injili ya moto nikahubiri Kichemchem yoyote alafu nikalala nyumbani mpaka pakapambazuka salama. Haipo. Tangu nianze kuhubiri Kichemchem haipo. Nikihubiri kule ujue usiku nina mkesha wa kuwatandika. Lazima watakuja. Wale majamaa wale ni majasiri kama nini, na wewe twende ukiwa jasiri kama nini. Tukakutane kule. Tupa moto. Sasa kuna mwingine una watoto, unawaza mimi na watoto itakuweje, twende nao, itajulikana huko huko. Haleluya. Tunaenda kuwasha moto. Kama una mtu mzuri nyumbani wa kumwachia, waache. Lakini kama unaona mimi ni bebe, beba. Na Jumapili tutashiriki meza ya Bwana kanisa zima, wakati tunahitimisha ushindi mkubwa. Na hiyo italeta waajabu kwako. Meza ya Bwana ni zaidi ya kukanyaga mafuta. Meza ya Bwana ni zaidi ya yaani hiyo ndio italeta ushindi mkubwa kuanzia wewe mpaka watoto. Hapo ndipo tutakapohitimisha sasa mfungo wetu, ukiwa una majibu ya kutosha. Tumeshinda mwilini na tunashinda na rohoni kwa kushiriki na meza ya Bwana. Tuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo itakuwa maajabu na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, uwe na maandalizi mazuri. Tafuta kasweta fulani kazuri, kwa sababu hali ya kule kidogo kuna kananili, kuna kahali kahewa fulani kamebarikiwa sana. Ukiingia tu kwenye mji unahisi kama uko Kigoma. Kwa hiyo angalau kuna kahali kahewa fulani hivi. Kwa hiyo tafuta angalau kakoti ili tukazipige. Gonga na jirani yako, mwambie uko tayari kwenda kuzipiga. Mwambie mimi ndo napenda mambo kama hayo, ili kumthibitisha Mungu wangu kwamba anaweza au hawezi. Sehemu ngumu ngumu kama hizo huwa ndo napenda. Kwa hiyo nikuombe tu Mungu akutie nguvu, usipange kukosa. Na sisi tutaomba baadhi ya vyombo viende kule, baadhi ya vyombo vitabaki hapa kwa ajili ya kutuhudumia kwenye ibada ile ambayo tutakayoifanya hapa ya kutimiza mfungo wetu. Nikimaliza tunaenda zetu. Wale ambao utaenda nyumbani, utaenda nyumbani, tutakutana kule. Wale ambao unasema mimi nikimaliza hapa na nyosha, nyosha moja kwa moja kule tukutane. Na Jumamosi tunarudi hapa jioni, tunakuwa tuna ibada saa 10. Mkesha upo, lakini jioni tuna ibada hapa ya maombi. Maombi yaende vile vile siku 7 kama tulivyoweka nia ya kumtandika shetani. Sema ameni. Mungu akubariki sana. Ongeza makofi kwa Yesu sasa. Na watu wa Kichemchemu wametuandalia, japokuwa tutakuwa wengi sana, lakini wametuandalia mambo mazuri, tutayakuta kule kule. Sema ameni. Ni mazuri japokuwa wengi sana. Hata walivyotuandalia nimejaribu kuwaza hivi hawa watu wote wataweza kuamudu, lakini Mungu ni mwema, tutakutana kule kule, tutajua. Lakini wenyewe wamesema hapana bwana, mgeni anakuja, ngoja sisi na sisi tukiwashe cha moto zaidi. Kwa hiyo mambo naona yatakuwa mazuri zaidi. Sema ameni.